Mkuu wa wilaya ya Ilala Bwiraguzu Rubigija leo amepokea vifaa tiba vyenye thamani ya zaidi ya milioni 45 katika zahanati ya Gerezani vilivyotolewa na Bora RX Medicine ambao wanajishughulisha na masuala ya tiba, kuuza dawa na vifaa mbalimbali vya hospitali. Vifaa hivyo vimetolewa kwa ajili ya kuboresha huduma katika zahanati ya Gerezani ambayo inahudumia wananchi wengi ikiwemo wakazi wa Kariakoo.
Dada yangu Margaret Maganga na timu yako yote kwa moyo ambao umeuonyesha kwetu sisi wilaya ya Ilala na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Mungeweza kuamua mchango huu ambao mmeutoa leo kwa zahanati yetu ya Gerezani mkapeleka mahali pengine popote, lakini mmeona kwamba halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam na uwepo wa zahanati hii ya Gerezani ambayo kimsingi ipo katikati ya kitovu cha biashara cha nchi yetu. Maanake unapoongea eneo hili la Gerezani, una mitaa ya Gerezani Mashariki, Magharibi, lakini eneo lote la Kariakoo na wakazi wote wa maeneo jirani na eneo hili wanapata huduma zao za afya kwenye zahanati hii. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana kwa vifaa ambavyo mmevitoa hapa. Vingi baadhi yavyo tulikuwa hatuna kama zahanati. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba watoa huduma wetu leo, nimemsikia mfawidhi anaongea kule ndani anasema na sisi leo tunajisikia kama tuko peponi. Kwa hiyo tunawashukuru, na nitumie nafasi hii kuomba kwamba vifaa hivi ambavyo vimepatikana, toe wito kwa wananchi wetu wanaoishi maeneo haya, tutumie zahanati yetu ya Gerezani. Imeletwa hapa mahususi kwa ajili ya kutoa huduma, na sisi upande wa serikali, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameimarisha zaidi mahusiano baina ya serikali na sekta binafsi, na haya ndiyo matunda yake ambayo leo tunayashuhudia haya, kwa kuona kwamba shughuli mbalimbali za maendeleo ambazo zingeweza kufanywa na serikali, leo nyinyi mmetumia shilingi milioni 48 kwa ajili ya uwekezaji mkubwa ambao umeufanya kwenye zahanati yetu hii. Sisi tunasema kwa kweli tunawashukuru sana, na mimi ni waahidi kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali ndani ya wilaya na mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, tutaendelea kushirikiana na nyinyi kwa dhati kabisa. Pale mnapohitaji msaada kutoka kwetu, tutakuwa tayari na kwa haraka sana kuwasaidia. Na kiujumla tumeona ukarabati uliofanyika mle ndani, ameeleza mkurugenzi hapa. Tunajua kwamba halmashauri mkurugenzi angeweza kufanya, lakini kutokana na ukubwa wa halmashauri yetu na mahitaji, hiki ambacho leo mmekifanya nyinyi hapa, maana yake hela ambayo ingeweza kuingia hapa inaweza ikaenda maeneo mengine. Tunawashukuru sana na tukuombe usife moyo, usikate tamaa. Kama utaona kuna kitu nataka uweke alama na alama iendelee kuonekana, basi kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyowagusa, muendelee kuimarisha kituo hiki kiendelee kuwa ni kituo bora kabisa. Unaona kwa kweli mmekarabati mpaka paa, mmeleta vitanda vya mama kujifungua. Maanake tunapunguza sasa usumbufu na kazi, kwa sababu vitanda vinne na kabla ya hapo tulikuwa navyo viwili ambavyo navyo vilikuwa vimechoka, vimechakaa. Lakini leo wamama, nitumie nafasi hii kuwaalika, ndio kwamba tuna vitanda vimeongezeka hapa. Badala ya kwenda Mnazi Mmoja kule, unaweza ukafika hapa na wataalamu wetu wapo na wana hali kubwa sana ya kufanya kazi. Jambo lingine sasa, na sisi tuyatunze, tuvitunze hivi vifaa. Vifaa hivi vinagharimu fedha nyingi kama mlivyosikia. Tuendelee kuhakikisha kwamba tunavitumia kwa malengo yaliyokusudiwa, na vile vile tutumie nafasi hii. Mheshimiwa Diwani, mimi ni mwakilishi wa wananchi, nimeona kwa namna ambavyo mmeendelea kupambana, mnatusumbua mimi pamoja na mkurugenzi, wewe Mheshimiwa Diwani wa viti maalum pamoja na mwenzako ambaye najua ana udhuru aliniambia. Mmekuwa mkipambana kuhakikisha kwamba huduma za afya kwenye zahanati hii. Mara kadhaa nimepata taarifa mnapambana kutafuta wadau wa kuhakikisha kwamba Mnakarabati na wenye viti wako, watendaji wako, mshikamano mliokuwa mnauonyesha na ambao mmeendelea kuonyesha udumishwe, ili tuhakikishe kwamba huduma kwenye zahanati yetu zinazidi kuimarika. Na tunatamani kwa uboreshaji huu, na mimi kwa wataalamu ambao wako hapa sina shaka nao, tunaweza kusema wachache, lakini mimi najua mpo wa kutosha, madaktari wanne. Manake kwa utaratibu ambao upo tuongeze vyumba vile. Sasa mkurugenzi, nafikiri tuma wataalamu haraka ili tuhakikishe sasa tunafanya ukarabati zaidi na kuongeza vyumba ili angalau tuwe na vyumba vinne vya madaktari ili huduma hapa ziweze kuwa ni rahisi zaidi. Tunajua kwa namna ya wananchi wetu wanavyopambana na eneo hili, kama nilivyosema, ni eneo la biashara. Watu akipata shida anataka afike hapa apate huduma na kurejea kwenye eneo lake la kazi. Kwa hiyo uwepo wa wataalamu wa kutosha kwa maana ya madaktari itatusaidia sana kuwapunguzia wananchi usumbufu. Lakini kubwa zaidi, nitumie nafasi na mimi kualika wafanyabiashara, wadau, maana Bora RX Medicina ni taasisi ambayo imeanzishwa mwaka jana tu, lakini ndani ya mwaka mmoja wameona kwamba kile walichokipata sehemu ya faida yao wairudishe kwenye jamii. Eneo letu la Kariakoo na Ilala kwa ujumla, ambalo ni eneo la kitovu cha biashara, tuendelee kuwaalika wadau, taasisi waendelee kushirikiana na sisi kama serikali kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma mbalimbali za kijamii ndani ya wilaya yetu. Tunaamini kwamba kwa kufanya hivyo pia tunatengeneza mahusiano mazuri zaidi na tunaimarisha kama ambavyo rais wetu anataka kuona. Mimi niwashukuru sana, niwashukuru wananchi ambao leo mmeshiriki hapa, lakini kubwa niseme kwamba vifaa hivi kama mnavyoviona vipo kwa ajili ya nyinyi wenyewe. Ili viweze kutumika ipasavyo ni nyinyi kuja hapa. Hatuombee muugue, lakini kuugua pia ni sehemu ya maisha, si ndio? Kuugua nayo ni sehemu ya maisha, hatuombei, lakini pale inapotokea basi tuwaalike mje mtumie vifaa hivi.
Kwa kutanguliza shukrani zangu, ningependa pia kusema kwamba si tunajua majukumu ulionayo na kwa kweli umeweza kutuheshimisha kwa kuwa hapa Bora RX Medicina. Sisi ni watu kama jina letu linavyosema, sisi ni watu wa huduma ya famasia ambao kwa sehemu kubwa tunajali sana ubora wa dawa na vifaa tiba ambavyo vitakuwa vinatumika. Ndio maana siku hii ya leo tumekuja kukabidhi baadhi ya vifaa ambavyo tumevileta hapa gerezani zahanati, kwa sababu tunajua jinsi umuhimu wa afya bora, na hapa tunaenda pamoja na serikali yetu katika kuboresha huduma ya afya. Kwa hiyo kwa sisi jambo la ubora wa afya tunafanya hivi pia kuelimisha jamii kwamba sio kwa kutoa tu huduma za dawa na vifaa tiba, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii na kupitia machapisho mbalimbali tutakuwa tunaelimisha jamii kuhusu pale unapokwenda kununua dawa, ulizia dawa zilizo bora na sio bora dawa, kwa sababu pale ambapo unapotumia dawa ambazo sio hazina ubora utaweza ukajikuta unajiingiza katika matatizo mengi zaidi. Hivyo ni muhimu sana wewe mwananchi mwenzangu unanisikiliza, ya kwamba ukatafute na uulizie dawa zilizo bora na sio bora dawa.